Sala ya Bwana ni ya kikanuni, na kanuni yenyewe ni kwamba kile unachokiona cha pili kimetajwa, ili kitokee lazima cha kwanza kiwe kimetokea. Na nikusemesha jambo la uchumi, lakini nikupa mfano. Sala ya Bwana inaanza kusema Baba yetu uliye mbinguni, alafu inasema jina lako litukuzwe. Hiyo ni kanuni. Sasa jina la Bwana haliwezi kutukuzwa kwa sababu ni jambo la pili, bila jambo la kwanza halijafanyika ambalo ni Mungu kuwa baba yako. Warumi sura ya kwanza mstari wa 21 ndivyo inavyosema. Walipomjua Mungu hawakumtukuza wala hawakumshukuru, ikahesabiwa kwao kuwa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu inategemewa ukimjua Mungu, Warumi 1:21, umtukuze, na hauwezi kumtukuza Mungu kama haumjui. Na kama kiasili wewe Yesu kwa mfano si Mungu kwako, hauwezi kumsifia Yesu kama Mungu wala kupata msaada wa Yesu kama Mungu kwako. Kama kwako Yesu ni mkombozi na mwokozi wa maisha yako, lakini sio tabibu, hauwezi kupokea uponyaji. Kwa sababu mtazamo wako wewe ni wa kikanuni. Nafikiri Isaya sura ya 28, wewe ni kanuni kwa kanuni, taratibu kwa utaratibu, hautaki kuongozwa na mambo ya rohoni, na kwako imekuwa ni tanzi. Kwa hiyo huwezi kupokea uponyaji. Kama kwako kuabudu ni utaratibu, ni kweli ya kwamba utakuja kanisani kitaratibu ili uweze kufanya ibada, lakini mstari ambao unasema Mungu ni roho na wao waabudu imepasa kumwabudu katika roho na kweli, hautakuwa halisi kwako, kwa sababu kwako hauhitaji kuwa rohoni ili kumwabudu Mungu.